Niwaambie tu Watanzania siri za ndoa na siri ambazo watu walioana wanajua na ndoa wenyewe, lakini kiukweli kabisa kwa sisi tuliooa na sisi ambao tunajua nini maana ya ndoa. Ndoa ina siri kubwa sana, asikwambie mtu kaka kabisa. Na jambo la Uchebe bana, upande wengine ni zuri sana, kwa sababu sisi ni wanaume tunaelewa, na kiukweli kabisa ukimsikia mtu anamlaumu Uchebe, huyu ndugu yangu huyo sio riski labda hajui ni maana ya ndoa, kwa sababu kiukweli kabisa mwanamke anakuforce umpige, mwanamke unamwelekeza lakini hafati maamuzi yako. Mwanamke anakuulia labda asubuhi, mwanamke labda unamkuta labda anakuchiti, na ubao uzuri kuchiti kaka, hakuna ushahidi. Yaani mtu akiona kuchiti hamna ushahidi. Sasa ushahidi wa kuchiti ni kumvimbisha ule sura yake ile ya selfie, wakahadisiana huko, kwa sababu ukishavimba ile sura wa selfie ile mtahadisiana vizuri huko, na tuache kutiana ujinga kwa sababu wanawake wana tabia ya kumtia mtu ujinga. Hujui sosi nini, ilikuwaje, imetokea nini, na kakosea. Unajua sosi nini, unajua Uchebe amefanya nini, unajua Uchebe amevumilia yapi. Kwa hiyo ndugu yangu, msipende kumlaumu mtu hatujui sosi. Sawa ndugu yangu, labda ni washauri tu kwamba Uchebe ni fundi gereji, Uchebe sio chawa, Uchebe ana vyake, sababu Uchebe tayari ana taaluma na Uchebe sio Mario. Kwa ndugu yangu, kwa sisi wanaume wala sana Uchebe sababu ni wanaume na mtu yote ambaye ni rijali, ukiwa ni mwanaume rijali kabisa, lazima uonyeshe wanaume wako. Mimi mwenyewe ndugu yangu nakuelekeza uelekee, nakata na funua, afu gawane majengo ya serikali, wa hospitali mimi polisi, sababu sheria zipo, lakini sheria hizi nao wameoa, wanajua swala la ndoa, wanajua nini maana mke anapouma. Na mke shehe anauma kweli, mke anauma kweli, wanaambiwa mke wa mtu sumu, mke anauma kweli shehe. Sasa ndugu yangu, kama mke anauma, alafu wewe ndugu yangu unamchezea mke wangu, mimi si na wewe ndugu yangu, na mimi na wewe mwanamke, nakata nafunua, nakata nafunua. Lazima muwe na adabu, sababu mwanamke anaongozwa na mwanaume. Kubali kataa, jua hilo, mwanamke anaongozwa na mwanaume. Sasa msijitoe akili kwamba oh, sisi tunaweza. Unaweza nini wewe bila mwanaume? Ndio maana watu wengi sana mnakuja China, mnanunua biashara, mnanunua magari, ila huwezi kununua mwanaume China kwa Afrika. Wala mwanaume ndugu yangu anunuliki. Ameongea Mama Rukatale, mama yetu alisema kabisa kwamba mme anauma, mme anatakiwa aheshimike sana, kwa sababu wanaume ni adimu. Mama Rukatale pale anapokea kesi nyingi sana za watu ambao watakuolewa. Sasa ndugu yangu muolewa, ni bahati yako. Mtii mume wako, kuwa na adabu, msipeane ujinga. Mume ukimheshimu naye anakuheshimu, ukizingua tunakutifua.